Naam, mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Shalom Temple TV. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Seva kujiwe. Hizo ni baadhi tu ya salamu kwa sisi tunaoamini kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo ndivyo huwa tunasalimiana. Naam, ni Jumapili nyingine tena ambayo tunaona nuru angavu kutoka kwa Mungu wetu mtakatifu. Na hapa ni dakika chache tu baada ya ibada kuisha. Ndio maana unaona mishemishe za watu hawa. Na ibada ya leo imehubiriwa na mmoja kati ya wazee wa kanisa kutoka hapa Shalom Temple. Si mwingine bali ni Gideon Gwahie. Aise, amezungumza vitu vingi sana. Na somo la leo lilikuwa nasema jinsi ya kuvunja roho zinazokatisha tamaa. Na hapa niko tayari kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya waumini tuweze kujua wamejifunza nini kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu, mzee wa kanisa Gideon Gwahie. Twenzetu. Auntie, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri tu.
Uko mbele kabisa ya channel yetu bora kabisa Shalom Temple, na ningependa tuweze kujua unaitwa nani?
Naitwa Noelina Godfrey.
Okay. Wewe ni hapa ni mgeni au ni mwenyeji hapa kanisani?
Mimi ni mwenyeji.
Ni mwenyeji. Sawa. Umejifunza nini kutokana na somo la leo linalosema jinsi ya kuzishinda roho zinazoweza kuvunjisha moyo? Wewe kama wewe umejifunza nini kutoka kwa mzee wa kanisa Gideon Gwahie?
Mimi nimejifunza kuwa mbali na watu wanaovunja moyo, kwa sababu ukiwa karibu na watu wanaovunja moyo huwezi kufikia yale malengo ambayo umekusudia kuyafikia. Iwe kazi au kwa upande wa neno la Mungu, inatakiwa kusimama wewe kama wewe. Hutakiwi kuangalia wale watu wanaovunja moyo, ni kusimama imara tu na kumtegemea Mungu.
Naam, nimetoka kuzungumza na mama kama ulivyoona, na sasa ninamtafuta mwingine ambaye tunaweza tukazungumza naye. Kwa sasa nataka nizungumze na mwanaume niweze kubaini kwamba yeye kama yeye amejifunza nini kutoka kanisani hapa na kutokana na hilo somo la leo ambalo limetolewa na mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa. Hello jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari uzima.
Amina, habari za uzima?
Safi kabisa, tunashukuru Mungu.
Nimefurahi kuwaona miongoni mwa watu ambao mmehudhuria ibada ya leo.
Kwa kweli na sisi pia tunafurahia kukuona.
Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Johnson Menard.
Wewe hapa kanisani ni mgeni ni mwenyeji?
Mimi mwenyeji sana.
Ibada ya leo unaionaje ambayo imetolewa na mzee wa kanisa anayepatikana hapa kanisani Shalom Temple, mzee Gideon Gwahie? Wewe kama wewe unaizungumziaje ibada hiyo ya leo?
Kwanza ibada imekuwa ni ibada yenye baraka, ibada yenye kutuonya, na pia ni ibada ambayo katika maisha yetu ya kiroho hata kimwili pia tumefundishwa kitu kimoja ambacho sisi tunatakiwa tujiamini, especially kwa watu ambao tunamjua Mungu. Kwa kweli kwa siku ya leo nimeburudika sana. Pia nimepata kitu fulani kupitia lile somo.
Bana, jamaa ametoa maelezo ambayo binafsi okay. Somo la leo lilikuwa nasema kwamba jinsi ya kuzishinda roho zinazoweza kuvunja moyo. Wewe kama wewe umejifunza nini katika somo hilo?
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Na sana sana sana, especially siwezi kuvielezea vyote, lakini kikubwa tu ile somo linatufundisha kwamba tuepukane na vitu ambavyo vishawishi ambavyo vinaweza kutusababisha sisi tukaepukana yani kufata neno la Mungu na msingi wa kiroho jinsi unavyotuelekeza.
Kaka, Mungu akubariki sana.
Asante sana, ubarikiwe nawe pia.
Natumaini nitazidi kukuona katika ibada hapa Shalom Temple.
Ya, usijali, mimi nipo, naendelea kuwepo.
Mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa, ulikuwa nami mtangazaji wako Joslen Abraham. Siko peke yangu bali niko na mpiga picha wangu, si mwingine bali ni King Sabuhoro. Mimi napenda kumuita King kutokana na picha anazopiga. Ebane, usishie kututazama tu hapa bali tufuatilie katika website zetu. Kanisa lipo Tanzania katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, mtaa mmoja hivi unajulikana kama Nyihogo Mnazi Mmoja. Pia tufuatilie YouTube, WhatsApp pia na Facebook kwa jina la Shalom Temple Kahama. Mungu akubariki sana. Ciao.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, Utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.